Na mtazamaji wa Dodoma TV, zimetamatika dakika 90 hapa mchezo kati ya Yanga pamoja na Simba. Yanga wameweza kupoteza magoli 4-0. Hapa nakwenda kuungana na mbunge kutoka katika baraza la wawakilishi pale Zanzibar kuweza kufahamu kwa kile ambacho kimetokea baada ya kupoteza kwa idadi ya magoli 4-0 kwenye mchezo wa leo. Mheshimiwa, habari yako?
Salama.
Sasa mmepoteza leo idadi kubwa ya magoli 4-0. Shida kubwa ilikuwa ni nini mheshimiwa?
Kwanza kipindi cha mwanzo timu yetu ilikuwa bado upande wa defensive ilikuwa haijajipanga vizuri. Lakini pia mwaka jana ilikuwa tuna uongozi mzuri na mwaka juzi pia ilikuwa kuna uongozi mzuri. Leo tokea tumeanza mechi ilikuwa uongozi hauko vizuri. Kwa hiyo hiyo pia tayari imepelekea kwamba sisi kuweza kuharibu mapema. Na kama ulivyoona kipindi cha kwanza ndo magoli matatu yote yameingia kipindi cha kwanza. Lakini pia tumepata doto, lakini pia tumepoteza. Hiyo yote inatokana kwamba management haiko vizuri juu. Kwa hiyo leo tulideserve kupoteza, lakini tunajipanga zaidi kwa michezo ijayo kuendelea ushindi wetu.
Hii inamaanisha mlikuwa mna maandalizi ya kutosha zaidi kuelekea kwenye bonanza hili la leo, nyinyi kama kwa upande wa Yanga?
Ukweli kwa sababu maandalizi tulikuwa kwa sababu ya uongozi wetu haupo. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa na sababu kubwa za game ni hiyo. Sehemu yote ukosa uongozi au pengine ukosa mtu mzuri kwa maana kuongoza timu, nidhamu. Na ndio kitu ambacho leo hii kimetokezea hicho hicho, nidhamu ya mchezo ilikuwa haipo. Kila mtu afanya hasara, namba zipangiki. Kwa hiyo ndo mwisho matokeo ndo moja hapa 4-0.
Sawa, umewezaje leo kuzima dakika 90? Nimekuona dakika zote uwanjani unafanya mazoezi.
Nikiwa nyumbani kwa maana Zanzibar ndo hapa sehemu yangu ya mazoezi ya mpira. Ya, na zaidi kule na kwa mlinzi, isipokuwa huku naweza mbele sana.
Neno lako sasa pengine kwa mashabiki wa Yanga ambao mmepoteza hii leo, kwenu nyinyi kama wabunge mtajipanga zaidi na mipango kasi ipo vipi sasa kuelekea kwenye mabonanza mengine, tuone mnafanya vizuri zaidi?
Tunajaribu kuomba kwanza kwamba tuweze kupata mechi ya kuweza kujiuliza zaidi, kwa sababu sisi si kawaida kufungwa. Leo hii imetokezea hayo ambayo mambo yalitokezea, ndio maana kabla mchezo. Kwa hiyo sisi sasa hivi tutajipanga kuweza kujitathmini pengine kwa bunge lijalo kuweza kuomba mechi nyingine ya aina hii hapa. Na naamini kwamba tutashinda.
Sawa. Nje ya mpira pia ni mdau wa soka. Mheshimiwa, nataka kusikia maoni yako. Kuna michuano ya CHAN inafuata, lakini pia kwa kundi ambalo wamepangwa Stars. Tuanze kwanza kwa michuano ya CHAN. Unadhani kama nchi twende na mpango kazi gani kwa wachezaji ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya CHAN?
Ukweli sasa hivi tuseme ukweli, uongozi wetu kwa maana ya nchi jumla sasa, kuanzia ngazi ya Mheshimiwa Rais hata kwenye management ya TFF mambo kwenda. Kwa hiyo mimi sina shaka na timu ya taifa sasa hivi ipo. Kwa hiyo ninaamini sana kwamba sisi wadau kwa maana wananchi tukiunga mkono timu yetu basi tutafanya vizuri zaidi.
Sawa, michuano ya AFCON pia inakuja mbeleni mheshimiwa. Kundi umeliona bila shaka, kundi C, Tunisia wapo pale na baadhi pia ya timu nyingine.
Ndio.
Mtazamo wako ni upi pia kwenye hilo kundi C la michuano ya AFCON?
Mimi ninaamini timu yote ambayo itakao kuwepo tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi ule mpira wa majina umekwisha. Sasa hivi mpira katika pitch. Kwa hiyo hata sisi timu yetu sasa hivi pia tuna wachezaji ambao wana majina, ila pia tuna wachezaji ambao wana uwezo kuliko hata hao wenye majina. Kwa hiyo naamini sana kwamba timu yote kwa mbele, sisi wenyewe kama tukiungana tukiwa na ari hii hii basi inaweza kufanikiwa tu.